Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Kipindi cha 22 bado tupo eneo la Efeso. Eneo la Efeso ambako kanisa la Efeso lilikuwepo. Katika kipindi hiki nataka nikupeleke nikuonyeshe ambako kuna mambo ya msingi. Jambo la kwanza, kuna eneo ambalo uwanja wa mikutano ama theater ambako Paulo mtakatifu aliweza kuhubiri injili na watu, na uwanja huu ulikuwa unaweza kubeba watu 20,000, na tumeweza kufika kwenye uwanja huu eneo hili la Efeso, mahali ambapo mtume Paulo aliweza kukamatwa, watu wakataka kumuua, lakini akaokolewa kupelekwa Rumi. Kama tulivyosema kwa habari ya safari ya kuja kutembelea makanisa 7 ya kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3. Hapa tulipo ni eneo la Efeso, na hapa tulipokaa kama Watanzania ambao tumekuja ni kwenye uwanja maalum na maarufu, kwa sababu uwanja huu ni eneo ambalo mtume Paulo wa Biblia alikaa miaka 3, na mahali hapa alikuwa akihubiri Injili, maana yake akiwahubiria watu wa eneo hili. Na eneo hili kama mwalimu atakavyokuja kueleza huku mbele, lilikuwa na mambo mengi ya mchanganyiko wa abudu miungu walikuwepo hapa. Lakini kazi kubwa aliifanya mtume Paulo ya kuwageuza watu kutoka kwenye imani potofu kwenda kwenye imani ya kweli, imani ya Kristo Yesu. Kwa uwanja huu ulitumika kuhubiria, na kama unavyouona ukubwa wake, inasadikika kabisa kwamba watu zaidi ya 20,000 walikuwa wanakaa hapa wakimsikiliza mtume Paulo akihubiri. Habari njema ilienea na kanisa la Efeso ambalo kipindi hicho sasa linachungwa na Mtakatifu Yohana lilijaa kwa kasi sana. Lakini ni hapa hapa ambako watu wa mji huu walipiga kelele wakimpinga Paulo, wakimuinua Mungu wao Artemi. Nafikiri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mwalimu atakueleza, na tumepata historia kabisa kwamba mahali hapa ndipo walipomkamata Paulo na kwa lengo la kwenda kumshtaki huko Rumi, kwa sababu utawala ulikuwa ni wa Rumi, kwamba anachafua mji ama analeta imani nyingine, vitu kama hivyo, kutokana na watawala ambao walikuwa wanapata faida kutokana na ibada hizo za miungu. Lakini kwa ufupi ni kwamba hata sisi ambao tunahubiri sasa Ni vizuri tukawaza leo mtu akiwa na watu 200 na kuonekana kwake kabisa haonekani. Mwingine akiwa na watu 2000, 3000 basi anasema ana kanisa kubwa. Mwingine akiwa na watu 5000 kabisa anaweka na mabodyguard wamlinde. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alihubiri hapa, uwanja huu ulikuwa unafurika na unajaa, na baada aliendelea kuitwa Paulo hata kubadilisha hata jina. Kwa hiyo nafikiri sisi ambao ni wahubiri wa new generation hii ni vizuri tukawa na nidhamu, na kama tunafikiria kwamba tumefanya kazi kubwa, huko mbinguni tutaona aibu. Wako waliofanya kazi na wakamaliza kazi, na huko mbinguni ndio mashahidi wa Injili. Mungu awabariki. Karibu mwalimu.
Asante. Kwanza nataka nianze kwa kusoma andiko, kwa sababu sio kila mtu anayesikiliza au sio kila mtu anayeona anajua mambo haya yameandikwa wapi. Tumepata neema siku ya leo, tuko kwenye uwanja wa michezo ambao Mtume Paulo alikuwa anautumia, umeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Na kwenda haraka haraka kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 19. Kuna paragrafu mbili, lakini nitasoma kwa uchache. Mstari wa 23 mpaka wa 28. Alafu 29 na kuendelea mpaka 34 imekaa imeelezea hizo paragrafu mbili zinazungumzia habari ya Paulo aliyekuwa anahubiri kwenye uwanja huu na mtu mmoja anaitwa Demetrio ambaye akaanza kuwahamasisha watu wamletee fujo Paulo. Ngoja nisome kwanza, nitaendelea kutoa maelezo. Wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina yake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa amejipatia mafundi, akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnajua na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi itahesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Nimalizie paragrafu ya chini. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio, wakaingia mahali pa mchezo. Inamaanisha kwenye uwanja huu panaitwa mahali pa mchezo, kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie, na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihudhurishe nafasi yake ndani ya mahali pa mchezo, kwa maana ndani ya theater. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakimweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu, lakini walipotambua kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda kama wa saa mbili, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Ngoja nitoe maelezo kidogo. Wanapozungumza habari ya mahali pa mchezo, ukisoma Biblia ya Kiingereza inaonyesha ni theater, na hii tulionayo hapa ndiyo theater. Siku moja watu walikuwa wamejaa kwenye kiwanja hiki, ninasema kiwanja hiki maana ndipo mahali tulipokaa. Walikuwa wanamsikiza Paulo akiwa anahubiri. Akiwa anahubiri hapa kanisa la Efeso ambalo haliko mbali na maeneo haya na huu uwanja, likawa limepata wafuasi wengi sana, watu wengi wakawa wamemjia Kristo. Kwa kuwa huyu bwana kazi yake ilikuwa ni kutengeneza miungu ya shaba ya mungu mke Artemi wa Efeso. Walijua uchumi wao utashuka na kuporomoka kwa 100% kama watu wote wakiwa Wakristo, kwa sababu Wakristo hawaabudu miungu.
Kwa wakaamua kuleta fujo na kuwataharakisha watu. Kwa mujibu wa maelezo ya Biblia yanasema kwamba huyu Demetrio alikuwa na vijana wake ambao walikuwa ni mafundi silversmiths ambao wanatengeneza hivyo vimiungu. Wakaanza kuleta fujo kwenye jamii ili wawahamasishe watu walete fujo na kumkamata Paulo. Kwa sababu uchumi wao ulikuwa unashuka, walijua kwamba hawataweza kupata hela kama Paulo akiendelea kufanya hayo. Nini kilitokea? Watu walivyoendelea kuleta fujo, Paulo ikabidi watu wakuu wa mji huu ambao walikuwa wanamuunga mkono, ikabidi wamshauri atoke, asiendelee kubaki eneo hili, wanaweza wakamdhuru. Wale watu wakaishia kuwakamata wale ambao walikuwa wameongozana na Paulo kwenye hii safari. Nini ambacho tunakwenda kujifunza? Uwanja huu ni uwanja maarufu kwa maana ya kwamba maelfu ya watu walikuwa wanaokolewa kwa mahubiri ya Paulo kwenye karne ya kwanza. Naomba ikumbukwe, ilikuwa ni karne ya kwanza, mwaka 52 mpaka 54 Paulo alipita au alikaa maeneo haya miaka isiyopungua mitatu akiwa anahubiri Injili na anafundisha watu. Na kanisa la Efeso ilikuwa ni kanisa maarufu na muhimu kwa maeneo yote haya ya Asia ndogo, wakati ikiwa inaitwa Asia Minor. Na kilichokuja kutokea ni kwamba Paulo hata pamoja na vurugu hizo hakukata tamaa. Kanisa liliendelea, watu waliendelea, na Mungu mke wa Artemi, huyu Artemi wa Efeso, aliendelea kukosa watu, kwa maana ya kwamba watu walikuwa wanaendelea kuokolewa. Nimalizie, kihistoria inaonekana kwamba hakukuwa na kanisa kubwa kwenye nchi ya Uturuki kama kanisa la Efeso, kwa sababu ya mazingira haya yaliyokuwa yameandaliwa kuweza kukusanya watu wengi pamoja na kuweza kuwahubiria. Niwaombe watumishi wa Mungu kokote kule waliko, wanapaswa kuiga mambo kama haya. Haya mambo unayoyaona hapa ni mambo live. Labda ni declare interest kabla sijakwenda kuhitimisha. Mimi ni mwalimu wa Biblia kwa miaka ya kutosha. Nafikiri toka nikiwa na miaka 28 nimeanza kufundisha chuo cha Biblia mpaka leo umri wangu unakwenda, mvi zinaanza kutoka. Nilikuwa nasoma na kufundisha habari za historia ya Efeso, habari ya uwanja, habari ya matukio yaliyotokea, hata bila kushika kitabu mahali popote. Lakini leo nimekuja nimeona live uwanja wenyewe ni upi. Anaposema mahali pa mchezo ni wapi, Paulo alikamatwa ni wapi, alifungwa kwa muda mchache, alifungwa wapi, chumba chenyewe alichofungwa ni kile pale kinaonekana. Kwa unaweza ukapata picha, Paulo alitoroka kutoka mahali pa mchezo, geti alilotorokea ni lipi? Haya mambo ni mambo makubwa, sio madogo. Uweze kuona mahali Paulo alipofungwa, uweze kuona mahali Paulo alipokuwa anasimama anahubiri, uweze kuona ukubwa wa theater yenyewe jinsi ilivyo. Hii nafikiri itaweza kusaidia watu wengi zaidi waweze kuelewa Biblia kwa marefu. Kwenye karne ya kwanza kabla ya Kristo, baada ya Warumi sasa kuanza kutawala, wakaamua kuupanua huu uwanja kwa ukawa ni uwanja ambao unatumika kwa mambo ya serikali ya Rumi,
With a capacity of 24,000 people.
ambalo lilikuwa na uwezo wa kubeba watu zaidi ya watu 24,000 kwa mara moja.
So the population of this city during the Roman period was 240,000.
Na wakati idadi ya watu kwa kipindi hicho ilikuwa ni watu 240,000.
And this theater has an importance for the history of Christianity.
Uwanja huu ni muhimu sana kwa historia ya Wakristo pia.
During his second trip, St. Paul lived 3 years in the city of Ephesus.
Kwenye safari ya pili ya umisheni ya Mtume Paulo akiwa pamoja na Sila, ameishi kwenye huu mji wa Efeso kwa zaidi ya miaka mitatu.
He preached always in this theater of Ephesus.
Alikuwa anahubiri mara kwa mara kwenye uwanja huu hapa mnaouona Mtume Paulo.
Thanks to preachers of St. Paul, the number of Christian people increased very quickly.
Na kutokana na mahubiri ya Paulo aliyotumia kuhubiri kwenye uwanja huu, idadi ya Wakristo iliongezeka kwenye kanisa la Efeso.
Baba, katika damu yako Yesu Kristo, mfalme mwenye nguvu, mahali hapa tuliposimama ni mahali ambapo kwa watumishi wako Walisimama wakatangaza habari njema za ufalme.
Yes, Lord.
Nasi siku ya leo tumesimama katika uwanja huu mkuu kama wanainjili waliotoka Afrika, kama wanainjili tuliotoka Tanzania.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana, ifanyie miguu yetu wepesi katika siku zilizobaki, siku za mwisho, nasi tuhubiri pasipo kuchoka.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wajaze watu hawa nguvu zako za rohoni, wajaze watu hawa nguvu zako za kiutumishi, wajaze watu hawa uweza wako na mamlaka yako ikawe ndani mwao.
Yes, Lord.
Bwana, hatukuja kupoteza muda, bali tumekuja kutafuta Mungu unayepatikana.
Yes, Lord.
Mahali hapo watumishi wako walipaza sauti zao, nasi Mungu umesema tupaze sauti zetu tusiache. Nasi tunaliomba mkono wako wenye nguvu ndani ya Efeso hii, kanisa lako lilokuwepo lipate kuwepo tena, baraka zako zilizokuwepo zipate kuwepo tena, mkono wako wenye nguvu ulioondolewa na ukarejee tena juu ya watu hawa.
Amen. Amen.
Bwana, weka kanisa lako tena Efeso.
Amen.
Tumeweka miguu yetu mahali hapa tukilipanda kanisa lako tena, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, wote tuseme amen.
Amen.
Umefarijika pia kuona eneo hilo na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika katika eneo hili, lakini niunganishe pale eneo hili la Efeso ndipo alipoweza kufia mtakatifu ama mwinjilisti Filipo. Aliweza kuuawa na kaburi lake liko eneo hili la Efeso, eneo moja inaitwa Pumukare. Kwa kuna mambo mengi sana unaweza ukayaona ambayo yanaonyesha kaburi la Filipo, mwinjilisti Filipo ambao namsoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, aliweza kuuawa maeneo haya na kaburi lake bado liko maeneo haya. Lakini jambo kubwa la kujifunza, kama Paulo miaka hiyo karne hiyo aliweza kuhubiria watu 20,000. Leo makanisa yetu yana waumini wangapi? Leo tunapoandaa mikutano tunahubiri watu wangapi? Unaweza ukaona kwamba kazi ya Mungu ilifanyika na ilikuwa ni kubwa, lakini leo cha kusikitisha kwamba kanisa la Efeso liliacha upendo wake wa kwanza na Bwana akaliacha. Leo kanisa la Efeso alipo yamebaki maganjo maganjo, kama unavyoona mji wa Efeso hakuna chochote cha maana kikubwa kilichobaki, kwa sababu watu walimwacha Mungu na Mungu akawaacha. Matokeo yake Wakristo wote hawa wakauawa na wengine wakageuka kuwa Waislamu.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.